Salamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa nguvu za asili, ni mama wa kushirikiana viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Mpenzi mtazamaji, naendelea kuwapa elimu. Msiwe na imani potofu, imani ya kwamba unapoambiwa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana ukawa na imani kwamba ni ushirikina, ukawa una imani kwamba ni uchawi. Hapana, mtambue kuna viumbe visivyoonekana na kuna viumbe vinavyoonekana, na mtambue kuna maisha baada ya sisi tunaoonekana, mtambue kuna nafsi pia ambazo hazionekani. Kwa hiyo kuna wengine, mpenzi mtazamaji, anaamini kwamba hichi tunachoongea hapa au elimu nayotoa hapa ni ushirikina au ni uchawi au ni imani potofu. Ni nguvu ya asili ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani yetu, ila ni wale ambao amewapa upeo wa kuona vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapa elimu. Wapenzi watazamaji, siku ya leo nawapa elimu ya ndoto. Ndoto hii ni ndoto nzuri sana na ni ndoto ya mafanikio. Kama ni mtu mwenye kupata ndoto hii, basi utambue ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Mpenzi mtazamaji, leo nawapa ndoto hii. Kuna mtu unaweza ukalala ukaota, yalabi ukajikuta uko katikati ya barabara, lakini ukiwa na unalia sana, unalia na unapiga makelele. Mpenzi mtazamaji, kuna mwingine anaweza kukwambia, mama, nimeota ndoto hii, basi katika mimi nimeingia hofu, nimeingia woga. Mpenzi mtazamaji, ndoto hii unapoota upo katikati ya barabara na unapiga makelele, unatoa sauti kubwa ukiwa unalia, utambue wewe ni mtu kwanza, ni mtu mwenye mafanikio sana, na ndio maana uko katikati ya barabara. Lakini ni mtu ambaye utapata mafanikio, ni mtu ambaye utatajirika sana, lakini utambue utajiri wako ni lazima uwe mtu wa kusaidia watu. Utajiri wako ili ustawi, uwe ni mtu wa kutoa msaada. Nikizungumzia msaada wa namna gani? Kuna watu wengi siku wakati wa vipato sisi binadamu tunazidiana. Kuna mwingine mlo wake hata kwa siku kupata ni mtihani. Kuna watoto ambao wazazi wao wameshapotea katika ulimwengu wa kawaida, wako ulimwengu mwingine. Kupata riziki pia ni shida. Kuna wengine wazee hawajiwezi. Tunapozungumzia uweze kutoa msaada, ni kulazima kutoa katika watu hawa tofauti tofauti, kupeleka msaada kwa watoto yatima, kupeleka msaada kwa wajane, kupeleka msaada kwa wazee, kupeleka msaada kwa watu ambao hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo unapotoa msaada kwa watu wale, kisha watu wale wakakushukuru, basi utambue baraka nyingi ziko juu yako, utambue mamlaka nyingi zinarudi juu yako, utambue Mwenyezi Mungu pia anakushushia wewe baraka kupitia wale watu. Basi wewe ni lazima uwe tajiri mkubwa, wewe ni lazima upate mafanikio makubwa, wewe ni lazima uwe ni mwenye kupata mara mbili ya kile ulichokitoa, kwa sababu umetoa pasipo zaniwa kutoa, umetoa pasipo mtu mwingine kuweza kutoa. Basi wewe ni lazima upate mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoota wewe uko katikati ya barabara, utambue Mwenyezi Mungu au malaika wamekuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani na inatakiwa usaidie watu wa namna gani ili kufikia malengo na mafanikio. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tusidharau ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kinatupa kwamba kinatuongoza kwa yale tunayotaka kuya, au tunapewa taarifa kwa yale yanayokuja, kwa yale yanayo Mwenyezi Mungu anayetuonyesha kwamba wewe unatakiwa upite njia hii ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kuna ndoto unaletewa na malaika, naendelea kuwapa elimu, kuna ndoto unaletewa na mizimu, lakini kuna ndoto unaletewa na majini. Kwa hiyo hao wote ni viumbe pia ambao Mwenyezi Mungu pia anawatumia wao kukupa taarifa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni kusubscribe kwenye chaneli yangu, endeleeni, tuendelee kuwa familia moja, familia mimi na wewe wote ni familia moja, tukiunganishwa na chaneli yetu ya Mama Kavumo. Endelee kunifuatilia, usiache kusubscribe kwenye chaneli yangu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba 0712 94 44 34. Nguvu za asili ni za kwetu. Tunahitaji kutajirika, ni lazima turudi kwenye nguvu za asili. Unahitaji kuwa tajiri, acha kuteseka, acha kuhangaika, acha kupata shida, acha kupambana hupati mafanikio. Kuna vitu vya asili, kuna viumbe unaweza kufanikiwa kupata mafanikio kupitia hawa viumbe. Wewe unaendelea kusema hivi ni vitu, ni imani mbaya, utakufa maskini. Njoo ushirikiane, njoo upate elimu, njoo nikuongoze, utafanikiwa na utatoka hapo ulipo na utaenda kutoa msaada na Mwenyezi Mungu atakubariki pia kwa kile utakachokifanya. Karibuni sana.